إلهي وربي من لي غيرك.
إلهي وربي من لي غيرك.
Dua hii iwe ni maathura au ghair maathura, iwe ni katika zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au ambazo wewe unamuomba Mwenyezi Mungu kutokana na haja yako. Sasa wale wanaosema kwamba hakuna fursa ya wewe kumwomba Mwenyezi Mungu ndani ya dua ndani ya swala kwa dua zako, wanakosa hiyo fursa ya kumwomba Mwenyezi Mungu dua ndani ya swala. Lakini sasa ujalie huyo ambaye anasema hakuna nafasi ya dua ndani ya swala, na halafu pia hakai baada ya swala akamwomba Mwenyezi Mungu, huyo anakosa pakubwa sana. Sasa ndo hapa katika mwelekeo tunaokwenda nao ni kwamba dua unaruhusiwa kusoma dua katika kunuti ndani ya swala, na hal kadhalika ukimaliza swala kaa kikao mahsusi cha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo darsa letu hili ni muhimu kwa ajili ya kusisitiza swala hili kwamba wewe unapomaliza kuswali usiwe na haraka ya kutoka, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe kwa dua zako wewe mwenyewe, au ombeni mkiwa katika jamaa, dua ya imamu, dua ya maamuma, dua za wote mliohudhuria, dua zako mahsusi, dua amma. Hizi ni dua zinatakiwa ziwe ni zenye kuombwa kila siku. Ama katika madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam, swala la dua limesisitizwa sana ndani ya swala, kwenye kunut au katika sijida ya mwisho, hapo panaombwa dua mbalimbali. Na vile vile baada ya swala kuna dua nyingi sana, bali pametungwa vitabu mbalimbali vyenye kuelezea habari ya dua. Kwa mfano, kitabu Mafatihul Jinan ni kitabu chenye dua mbalimbali ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam na ashabu zake au na aima al-athhar. Inategemea chapa, lakini hii nilokuwa nayo mimi mwanzo mwanzo wa kitabu hiki, baada ya zile sura za Qur'ani ambazo zilizotajwa, utakuta kuna sehemu inasema at-taqibatu al-amma,